Yenu anavodata yuko live ila sura yako iko wapi hapo?
Kana wapi adhalilisha watu.
Lete sura hiyo.
Hakuna interview zako zote ni za kuchafua watu, kudhalilisha.
Interview zako zote za kuchafua watu wa kudhalilisha.
Sasa waandishi wanaokuhoji hao, ndugu yangu, nao nikiona mwandishi kaongea anything negative, naenda kumripoti bodi ya ithibati.
Bana wewe nenda. Hii unamripoti nani?
Yote usinichukulie poa.
Wewe mwenyewe kujiripoti, wewe mwenyewe ujiripoti kwanza.
Na watu wanafanya kazi tunalipa mshahara. I will never entertain ujinga kwa mtu anayependa kiki.
I'll never entertain you. Anapenda wewe upendi, ungekuwa upendi ungelala, ungepiga mswaki mchana ukalala tena.
Tutaonyeshana kweli. Wewe umesema kwamba
Tunaonyeshana baby, mimi nakujibu hapa. Yaani uko live niko na wewe live. Kama unapata habari mbalimbali labda hajui, mimi niko na wewe live.
Arabini makaratasi au sheria inathamini na kuheshimu Arabini.
Alabini karatasi unalopewa kwa ajili ya kumkamata mtumia wako ni karatasi, utakuniambia ile ni bandage na wewe.
Na point of correction, mtoto wako anihusu
Mtoto wangu akuhusu, kwa nini ulienda kuongea mwanangu kakataliwa na Moje?
kabisa. Sijawahi kumwandika jina lako.
Moje wewe ulikuwa mtongozi Klaus, wewe tunafanya kazi, mpumbavu kakukataa kakunyima mtoto.
Dawati la jinsia ni wewe na baba watoto wako, wewe na
Ba mtoto wangu najua kachukua kipindi chako cha hala za roho na kuuma. Moje yuko kwenye kiti pale lele lele anatangaza, unaambiwa hala za roho watoto wazuri ho ho ho.
yake. So kama unahisi una battle hapa, you are battling here.
Baba Maila bwana mimi sawa unilelei ila bwana unanikosha bwana kukaa kwenye hicho kiti.
We are not battling here. I'm just telling you
Wewe uko zako Wasafi unaumia na hala za roho hadi leo za nini?
kesi ipo pale.
Kesi iwepo, napenda kesi kuliko chakula. Kwa nini kesi zisiwepo?
Vitu vingine vitafuata.
Yaani mimi sina kesi, sina deni, naishi da kweli, sina kesi, sina deni.
Na hivyo unavyozidi kuongea ndio vizuri kabisa, kwa sababu nani mle mle unazama. Hawa watu wa mitandao hawaji kukusaidia ng'oo, na wajua vizuri watu wa Instagram
Eti watu wa vijana. Afu wewe Div, acha kutishatisha watu.
ya live wanakufungia hakuna atakayekuja kukusaidia
Hichi kisauti chako kama panya hichi. Nani anataka kusaidiwa? Mbona unaondoka live? Ushaona watu wanapungua na kuja huko.
hata mwanzo nimekupeleka mahakamani.
Baki hapo. Mahakama gani unanipeleka, unanibeba, unanifuata na guta?
Hakika kimbilia kwa Zuchu. Zuchu mwenyewe hataki hata mazoea na wewe.
Wewe mbona unamuingiza Zuchu?
Kisha subscribe.
Achana na Zuchu, vya Zuchu na vyangu havikuhusu. Mwenzio yeye aliandika kama wewe ulivyoandika. Mimi simogopi huyo Zula, simogopi bosi wako. Mimi mwanzo nilikuwa nakula nao sahani moja, chips wakiweka na kata kipande. Wewe unaweza?
Kila yani wewe tu my dear, jiachie
Unajua anachokitengeneza hapa nini Duli? Anajaribu kuonyesha watu kama mimi kila mtu nagombana naye. Kwa nini nyinyi msigombane na mtu mwingine mnagombana na mimi?
sisikii
Si mnajua upepo mkiutaka mnaupata. Basi nawapa.
yani mimi nakomaa.
Yaani wewe nani unakomana, umeshakomaa, unakomaa leo, ushakomaa kitambo mama.
Huyu not very well, sio diva yule tena.
Eti diva yupe sasa umjui pia Gigi.
Ndio maana maelezo pale nikaandika kama mtangazaji na kama mjasiriamali na miliki
Wewe Gigi ulionaye kichwani sio Gigi mimi. Unajasiria mali gani wewe? Wewe unalima mpunga na nani na matango kama Nicole, una ujasiria mali gani wewe?
sababu this
Wewe una ujasiria upi? Wewe ni Nicole, unajasiri nini?
is going to court. Ni mwanzo siogopi chochote kwenye simamia haki.
Yeah. Nani anaogopa lolote? Simamia haki.
Jamani, msikubali
Asa haki isije kukuakua. Kwanza unachosema sijui serikali ya Tanzania hairuhusu watu kubuliana.
na
Wewe kwenda kumbuli mtoto wangu, wewe leba unapajua.
vibaya,
Wewe babake alikukataza, wewe shangazi yake.
take action.
Umeteke action gani? Teke hadi moto.